Serikali imeongeza kiwango cha posho ya kujikimu ya wanafunzi wa elimu ya juu kutoka shilingi 8,500 hadi shilingi 10,000 kwa siku. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo leo Aprili 5 mwaka 2023 bungeni Dodoma wakati akitoa hotuba kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kwa mwaka 2023-2024, namnukuu: "Mafanikio haya ni kielelezo tosha cha umakini, uzalendo, maono na mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha ustawi wa maisha ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu. Kwa upande mwingine, kupitia Samia Scholarship, serikali imetoa ufadhili kwa wanafunzi 244 wa kike wenye ufaulu wa juu ili kusoma katika vyuo vikuu mbalimbali katika fani za utabibu, uhandisi, sayansi, teknolojia na hisabati. Ama kwa hakika mama anajali." Majaliwa ameendelea kusema kuwa serikali imeendelea pia kutoa mikopo na kuongeza wigo wa upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu sambamba na kuboresha miundombinu ya vyuo vikuu vya elimu nchini. Katika mwaka wa 2022 hadi 2023 kiasi cha shilingi bilioni 654 zilitengwa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ikilinganishwa na shilingi bilioni 570 zilizotengwa mwaka 2021 2022. Idadi ya wanufaika imeongezeka kutoka 177,605 kwa mwaka 2021 2022 hadi 202,877 kwa mwaka 2022 2023. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.